Power! Power! 1960 power! Power! 1960 power! Power! Embakasi Central power! Power! Embakasi Central power! Power! Yaani kuna mtu anaona, yani anatuona hapa, anaona si ni waoga. Mna hakika hao watu wanaweza kuja wasimame hapa wakiwa waoga? Mimi kama president wa hii bunge, mimi natoa tahadhari. Mimi natoa tahadhari. Natoa tahadhari tena. Mtu yoyote anataka kugusa hii bunge akuje aguse. Ati unasema tuende wapi, tuende wapi? Hatuendi. Na kesho tunakuja na tutakutania hapa. Ukisikia urarua hii kitu, kuja urarue. Ukisikia kupasuka, pasuka. Ukitaka kupasuka, Ututishi.
Pasuka.
Na mimi natoa tahadhari. Usione hapa ati hawa watu ni wachache. Siasa inafanywa na wana Embakasi Central wengi. Na hii tu ndio mwanzo. Kesho, kesho kutwa tutakuwa hapa watu 200. Hii ni public participation na tunataka watu wote wa Embakasi Central wakuje watoe sauti yao, watoe maoni yao, ndio waweze chagua viongozi wazuri. Wao ukianza kutustua, na ndio tumeanza. Na hii si kiwanja yako, si kiwanja ya baba yako, si kiwanja ya mama yako. Unastua nani? Unastua nani?
Sisi si waoga.
Sisi si waoga. Sisi si waoga. Mwoga arudi kwa tumbo ya mama yake.
Yes.
Mwoga arudi kwa tumbo ya mama yake.
Kabisa.
Sisi ni heshima tuko nayo, si uoga. Kama ni fujo tumefanya, lakini baba kabla age alikuwa ametuzuia mambo ya fujo kwa kuleta handshake, kwa kuleta broad based, na fujo tukawacha. Na ukitaka kuturudisha kwa fujo, sisi tuko tayari.
Tuko.
Tuko tayari.
Kabisa.
Na wacha nikuambie, wewe unasema sijui enda wapi, enda wapi. Hatuendi. Enda kwa chief, ambia chief tuko hapa. Enda kwa ACC, ambia ACC tuko hapa. Enda kwa DC, mwambie tuko hapa. Enda Vigilant House, enda kwa regional, mwambie tuko hapa. Na sisi hapa hatubanduki.
Hatutoki.
Na kama umetumwa, mwenye kutuma mwambie yeye ni stupid sana. Mwambie yeye ni stupid sana. Bunge la Mwananchi 1960 litaendelea hapa bila kuzuiwa. Na mimi nakuahidi, leo tumekuwa wapole, tumenyenyekea. Kesho tunakuja, lete hiyo kinyororo yako, lete. Lete hiyo kinyororo yako. Unajifanya umekasirika, ati kitu haitawekwa. Si imewekwa, rarua. Rarua. Kuja uguse. Na mimi nakuambia hii ni pesa. Hii kitu haijatengenezwa bure. Nao watu ukiwaona hapa wameacha kazi zao. Na sisi kama wanabunge, sio ati sisi ni idlers, tuko na kazi zetu. Lakini tunataka tukuje hapa ili maoni yetu isikike.
Kabisa.
Ama unadhani sisi ni idlers? Ama unadhani hatuna kazi?
Kuna kazi.
Sisi tuko na kazi. Tuko na makazi huku tunafanya. Tuko na biashara zetu. Tuko na mambo yetu. Lakini kwa niaba ya Wakenya tunakuja hapa na tunakuomba pia wewe ujiunge na sisi. Pia wewe jiunge na sisi, utoe maoni yako isikike. Ukiwa na jambo kuja uzungumze, lakini usitishe Wakenya wengine. Kwa nini utishe Wakenya wengine? Nikupatie historia hii kiwanja, labda hukuwa umekuja hapa. Hii kiwanja Ndirangu alikuwa ameweka hapa Wezesha, hoteli inajiita Wezesha. Wewe unajua ni akina nani walikuwa hapo? Hizi magari hazikuwa hapa. Hapa kuna vijana wengi wamezaliwa hapa, wengi tumeishi hapa. Unataka kuuzia vijana wa area uoga? Una haya? Na wewe umetoka Mathare, umetoka Soweto, umetoka Matopeni, umetoka Junction, ukuja kutustua.
Haiwezekani.
Jaribu tuone. Jaribu tuone. Sisi tumeamua mbaya mbaya. Mbaya mbaya.
Haya.
Mbaya mbaya.
Mbaya.
Mbaya mbaya.
Mbaya.
Sisi tumeamua kama ni mbaya ni mbaya.
Hakuna kurudi nyuma.
Ni fire si fire.
Fire.
Ni fire si fire.
Fire.
Sasa mimi nasema. Sisi tunapenda amani. Tunapenda kuishi kwa umoja. Hatutaki biashara ya mtu iguswe. Hatutaki kuona mahali mtu anatoa unga yake pakiharibika. Na kuja kwetu hapa hatujakuja kuharibu kazi ya mtu. Hatujakuja kugusa biashara ya mtu. Don't feel threatened. Kwa sababu kazi yao kama ilikuwa inafanyika mpaka 6 ama mpaka saa 1 itaendelea. Hata unafaa kufurahia kwa sababu utapata marafiki wengine hapa ambao mtasaidiana nao kwa kazi.
Kesho nikitaka kuhama, nitachukua pickup yako. Kesho kutwa nikiwa na mali yangu nataka ibebwe, ndaweka kwa lori. Hiyo ndio urafiki. Tusipoishi kama marafiki, tutatoa wapi marafiki? Hatuwezi enda mahali kwingine ati Soweto ama wapi kutafuta marafiki. Marafiki ndio nyinyi, mandugu zetu ndio nyinyi, wazazi wetu ndio nyinyi, watoto wetu ndio nyinyi, na lazima tuishi kama jamii. Na sisi tunaahidi ya kwamba mazuri baadaye itatoka. Si jambo la waste time hapa, mazuri itatoka. Tutajifunza mambo mingi, na hata wewe uliye hapa unayefanyia kazi hapa utafaidika. Utafaidika. Hatuwezi faidika peke yetu ati kwa sababu hatujipendi sana. Tunapenda wenzetu. Kama jamii tukae tukipendana. Na wakati pia mtu anafanya makosa tunamrekebisha. Hata sisi wakati tuna makosa tuko tayari kurekebishwa. That is the only way ya kuishi kwa amani. Sina mengi, bunge tupatane hapa kesho Jumapili saa 10:30 tuendelee na mjadala yetu. Asanteni.